Weka wazi kwamba mchezo haupo, lakini bado unaonekana kuwepo hapa.
Mashabiki wana uchu. Mashabiki hawaelewi kwa sababu gani kikanuni kama timu inakuwa labda na hitilafu yoyote au kuna changamoto yoyote, taarifa zinatoka siku mbili kabla. Ina maana hata kama kuna mtu anatokea mkoa mbali, anajua kwamba mimi game ni siku fulani, ina maana hata kama ana safari, ana uwezo wa kusitisha safari na kuendeleza na mambo yake mengine. Unajua tuko kwa ajili ya kushabikia timu yetu, timu zetu kiujumla. Kwa sababu hapa kiujumla kila mmoja na majukumu ya kifamilia na kila mmoja na kazi zake. Mnaelewa? Starehe ya kwanza ni kupumua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Starehe ya pili kupata mlo ambao ni stahiki kila siku, na starehe ya tatu ni kama hii. Inakuwaje unairisha mechi baada, yani kabla yani baada masaa kama 7, kama sasa hivi ukiangalia ni saa 9. Ilikuwa bado masaa kama 5 au 4. Game imeanza saa 1:15. Mnaelewa? Kwa hiyo kiujumla naweza nikasema ni huu ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hiyo mimi ningeomba Karia baba ulipo, rais wa shirikisho la timu ya taifa TFF. Mimi naomba kitu kimoja. Kuna uadilifu ambao unaendelea sio mzuri. Na hii ukiangalia ligi yetu ya Tanzania NBC imeshika nafasi ya 4. Sawa? Na kama imeshika nafasi ya 4 ina maana sisi tumeimprove. Na tumeimprove vipi? Mimi naamini hii ligi bila mashabiki isinge improve kiasi hiki. Sisi mashabiki bila kupiga kelele huu upumbavu utaendelea. Na kama utaendelea ina maana sisi mashabiki ndio tunaumia, na sisi mashabiki ina maana tunaathirika kisaikolojia. Kwa sababu gani? Kuna mashabiki hapo wamekata tiketi ya shilingi 30,000 na kuna wengine wamekata shilingi 50,000 na hata ni 5,000 pia ni pesa, kwa sababu wamekuja kufanyaje? Ku refresh mind, kuangalia timu yake. Kuna mashabiki tofauti hapa. Kuna mashabiki wa Simba na mashabiki kama sisi wa Yanga. Tumekuja, mpira si adui, mpira ni sehemu moja ku refresh mind, kukaa pamoja na ni mali kutangaza soka letu la Tanzania. Sasa hii ni aibu kwa Tanzania na aibu pia kwa nini? Kwa uongozi wa Simba. Kwani kiufupi naomba nizungumze kitu kimoja. Kiufupi naomba nizungumze kitu kimoja. Naomba Karia popote ulipo, wewe ndio muongozo na wewe ni rais. Kwa ninachoomba kitu kimoja. Haya mambo yanatokea, yametokea leo, naomba msawazishe kabla ya kufika saa 12 kieleweke. Watu hawaelewi, watu wamepoteza gharama zao kibia zote za kutosha.
Timu kama ya Simba imesema haiji kucheza, kitaeleweka vipi?
Sasa kama haiji kucheza, ndio maana tunachozungumza waache karata tatu. Umeelewa? Sisi tunachotaka sisi, timu yetu sisi ishawasili. Sisi timu yetu tunaenda kuiangalia uwanjani. Sawa? Kikubwa tupe pointi 3, otherwise kama ikishindikana basi tufanye kitu kimoja. Ligi imeisha, bingwa Simba hatuchezi tena. Au mnasemaje mashabiki?